Tumetambulisha mchezaji mmoja tu, mmoja tu, lakini vilio vimekuwa vingi, makala za kujieleza, kulalamika zimeandikwa kama 100 mpaka sasa hivi. Sijui shida ni nini, sijui mtu unaumia na nini. Unajua kitaalam inashauriwa hata na daktari, maumivu yakizidi sana inabidi upate vidonge utulie, sio uendelee kutatarika. Hii hali itazidi kuwa mbaya kama hawatatulia, kwa sababu ndiyo kwanza tumeanza na mmoja na wapo wengine kama 7 hivi. Sasa shekhe, tukifika huko 7 tukamaliza, si tutapata shida hapa, si tutafunga sana maturubai hapa kipindi hiki kama huu mmoja tu. Watu wanajieleza, wanaandika, wanasema, wanalia, wanafanya kila kitu. Jamani, wawe na subra, wawe na utulivu, wawe na busara ya kuvumilia. Kawaida ya mwiba ukishaingia unatakiwa ukae chini, upake pake mafuta, uutoe taratibu, sio ushindane tena kuendelea kukimbia uwai nyumbani. Utazidi kwenda ndani huo mwiba, madhara yawe makubwa. Wanatakiwa hapo hapo mwiba ulipoingia wakate chini, waketi chini, wapake mafuta taratibu, alafu wauchomoe huo mwiba kuepuka madhara makubwa. Ndugu yangu,
Kwani Ali unasema kwamba bado wachezaji 7. Katika hao wachezaji 7 ambao unasema bado hamjatambulisha, wote mlikuwa mnawania na Simba au?
sisi hatuwanii mchezaji na mtu yoyote, ndio maana nashangaa vilio vinakuwa vingi. Sielewi mimi hii hali inakuwaje. Sisi tulikuwa na target zetu na tunakwenda sokoni tukiwa na kibunda cha kutosha, na mbele yetu yupo kiongozi, rais mwenye ushawishi, mtu ambaye anaweza akazungumza na wewe Musa Kawambwa saa hizi na baada ya lisali moja wewe ukaja kufanya kazi Yanga. Hiyo convincing power anayo Engineer Hersi Said. Musa, huwezi kwenda kumchukua mchezaji kama unafanya vetting hivi. Yaani una asubuhi saa 2 akiamka anapokea simu ya CEO, saa 4 anapokea simu ya mjumbe wa bodi, saa 6 anapokea simu sio ya makamu mwenyekiti, saa 10 anapokea simu ya mwenyekiti, usiku kabla hajalala anapigwa simu sijui na rais. Akitaka kufunga macho na baadaye ameamka ameshtuka tena msemaji unapiga simu. Huwezi kuwa unaongea na mchezaji watu 30 ukategemea mchezaji akashiriki na nyie, kwa sababu mchezaji yote mwenye akili timamu Afrika atajiuliza hiki ni kikundi cha vikoba wanatafuta rejesho au ni timu ya mpira wa miguu? Kwa hiyo Musa Bala Conte amechagua timu ambayo ni football club, ina football activity, kibunda kipo, project ipo, ameichagua. Kwa hiyo na hao wengine wanaokuja ni hivyo hivyo tu Musa, ni hivyo hivyo tu. Hapo kwenye kidonda, kwenye utosi hapo ndiko tutapiga hapo hapo tena, yani hapo hapo, hatabadilisha, ni hapo hapo kwenye utosi hapo na kwenye hilo kidonda tutapiga hapo hapo. Huu mshono Musa hautafunga.
Kwa hiyo kwenye hiki kidonda tayari mnahusishwa na Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior, na wewe umejiita Zimbwe sasa hivi kwenye jina la mbele kwamba Ali Zimbwe Junior, unamaanisha nini? Mmeshamchukua Mohamed Hussein?
Mimi nina jina refu kidogo. Hii umelijua, nina jina refu kidogo. Mimi jina langu sasa hivi sio Ali, naitwa Eli. Yaani unajua Ali Kinkongomani unatamkwa Eli. Eli Bala Musa Kamwe Zimbwe, mjukuu wake ndo mimi huyo. Sasa hivi siitwi Ali, naitwa Eli Musa. Nitamke Kikongomani, usinitamke tu hivi Kizaramu. Ali Ali hapana, naitwa Eli Bala Kamwe la Conte, mjukuu wa Zimbwe.
Ina maana yani mmemchukua na Elie Mpanzu Kibisawala?
Hayo umesema wewe shekhe, mimi nimekupa jina langu linavyotamkwa Kikongomani. Usiniite Ali, niite Eli. Hebu niite kidogo Eli.
Eli.
Asante sana.
Naam.
Unanipa raha Musa.
Ali, hebu sasa tumulike katika upande huu wa usajili. Inasemekana na wao Simba wamerudisha majibu kwa kumchukua Mudathiri Yahya Abasi, wanamuita Caicedo.
Unajua hiyo ukiweka kwenye kipindi hiyo ukaitamka kwa sauti, haki ya Mungu tena kuna wasikilizaji wa ULive wataangusha kicheko. Unajua ni kwa nini?
Ndio.
Yaani ni sawa sawa hapo umemwona Joti kapanda stejini, ni kichekesho iko Musa, ni kichekesho kikubwa iko.
Mmemalizana na Mudathiri Yahya Abasi.
Kuanzia tarehe 20 ambayo ndio kesho. Kesho sasa ndio tutakwenda kufungua ripoti nzima niiangalie. Hii ya Musa Bala Conte hii Ni kama tulikuwa tumeona watu wamejisahau, tukasema tuwaambie kwamba tupo na wakubwa, tupo tayari kwa hili jambo. Kwa hiyo huu watu unajua walifikiri usajili wa Balla Conte ndio utakuwa usajili mkubwa wa Yanga season hii, lakini tumemtambulisha wa kwanza tuwaonyeshe kwamba sio usajili mkubwa zaidi ambao Yanga wamefanya msimu huu. Usajili mkubwa zaidi Musa Kawambwa unakuja
Tarehe 20 kesho mnatambulisha mchezaji gani?
Tarehe 20 kesho tunaanza kufungua ripoti. Ile imegawanyika na wachezaji ambao mikataba imeisha, mwalimu kasema hawa tuwafungulie milango waende. Kuna wachezaji ambao tumewaongeza mikataba, kuna wachezaji ambao tumevunja nao mikataba, na kuna wachezaji ambao tumewapa mikataba mipya. Kwa hiyo kesho nikipoa ripoti sasa nitaanza kuchagua nianze wapi, nipige kwenye utosi au nianze kupunguza watu. Nitachagua sasa kwenye idara yangu naanzia wapi, kama Eli watu wangu wa Kinshasa wanavyoniita sasa hivi.
Ali, kupitia kipindi hiki hiki cha U Live.
Sio Ali, Ali kashakuwa zamani. Musa Kawambwa, sema Eli.
Sawa. Ali Kamwe, kupitia kipindi hiki hiki cha U Live ulithibitisha kwamba Mudathiri Yahya, Khalid Aucho, Dickson Job, lakini Pacome Zouzoua na Max Nzengeli mikataba yao imemalizika.
Naam.
Ni wangapi mmefanikiwa kuwabakisha katika mazungumzo yenu?
Kwa kesho sasa ripoti itaanza kutoka. Tulivyokuwa tumewaambia wanayanga kwamba safari hii tunajenga wenyewe na tofali letu la ubingwa. Matofali sasa ya ubingwa yataanza kuonekana kesho. Matofali ya ubingwa ambayo tumeyatafuta na tumeyabakiza kwenye timu yetu tutaanza kuangalia kalenda. Julai itamalizika, alafu tutakuwa na mashindano ya CHAN. Kwa hiyo na ligi yetu pia imechelewa kumalizika. Kwa hiyo hata kwenye ratiba ya wiki ya wananchi tunapambana kuhakikisha tunapata timu nzuri ya kucheza nayo, na kwa kuibia tu siri, tumeshawaandikia wenzetu wa Simba Sports hapa kwamba hakuna haja ya kusumbuana sumbuana na timu ngeni kutoka mbali. Kwenye ile sherehe yao na sherehe yetu tupige tu home and away. Sisi tuende kwenye sherehe yao na waje kwenye sherehe yetu, tupimane vizuri kwamba msimu ujao tena au wamebadilika, kwa sababu ukiangalia mashindano ya CHAN yakimalizika, ligi nyingi zitakuwa zimeshaanza. Kwa hiyo tukapata shida kupata timu ya kucheza nayo kwenye wiki ya wananchi. Kwa sababu tupate shida hiyo wakati wenzetu wakubwa wapo hapa. Hawa si wapo kwenye top 5 ya CAF wakubwa hawa. Tucheze nao kwenye tamasha lao moja, alafu waje tucheze nao kwenye tamasha letu, tupimane vizuri na Watanzania wa enjoy. Kwa hiyo tumeshawaandikia barua, tunasubiri majibu yao.
Na mnategemea mtajibiwa?
Watajibu, hawa ni watu waungwana, watajibu. Watajibu. Sababu na wao watakuwa na sawa kupata timu. Kwa hiyo haina shida, Msimbazi Jangwani, Jangwani Msimbazi. Mbona kama unaonea huruma aliko?
Hapana, hapana.
Hutaki kunywa supu ya Simba wewe?
Mimi na supu tuko tofauti kabisa.
Hata ya Simba ikiwekwa.
Mimi ni maharage tu kwa kweli.